Tegemea kuwa na mgeni rasmi kwenye maadhimisho yetu ya wauguzi kitaifa ambayo yanaadhimishwa dunia nzima ni tarehe 12. Haya ni kumkumbuka yule muasisi wa huduma ya uuguzi Bi Florence Nightingale ambaye alikuwa ni Mtaliano aliyezaliwa mwaka 1871. Kwa hiyo hiyo siku huwa tunarejelea muasisi wetu. Na siku hiyo pia pamoja na matukio mengine, kila taaluma huwa na viapo. Ni siku nyingine tena tutakapoenda kurejea viapo vyetu vya uadilifu na utiifu wa utoaji wa huduma ya uuguzi na ukunga, ambayo pia kwetu sisi ni mkataba wa watoa huduma na walaji wetu wa huduma zetu za uuguzi. Kwa hiyo ni miongoni mwa matukio yatakayofanyika hayo, na tukio hili tunategemea kuwa na mheshimiwa mgeni rasmi ambaye tulimuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye amemtuma mwakilishi wake ambao ni naibu waziri mkuu ndugu yetu Biteko Mashaka, nani Doto Mashaka Biteko, ambaye tunategemea kuwa na mgeni wetu rasmi huyo hiyo siku hiyo. Na tukio litaanzishwa kwa maandamano kupita kwenye viunga vya Tanga kuanzia viwanja vyetu vya Tengamano mpaka viwanja vya Mkwakwani, ambayo itakuwa pia vimebeba jumbe mbalimbali ambayo itakuwa ni maoni na maombi ya wataaluma wenzetu kwa maana ya wauguzi nchini. Kwa mwaka huu ujumbe wetu ambao utatuongoza utakuwa ni dira na utawapia ni kuzitaarifu mamlaka za kiserikali kwamba pamoja na mambo mengine wanayowafanya wajue kwamba wauguzi ni sauti inayoongoza, wekeza katika uuguzi, heshimu haki na ulinde afya. Na sisi kurudisha fadhila kwa jamii. Kuanzia tarehe 8 tutaanza kutoa huduma za afya za bure katika viwanja vyetu vya Mkwakwani. Kwa huduma ambazo tunategemea kwenda kuzitoa, mojawapo ni zile za uchunguzi wa awali wa vihatarishi, lakini pia uchunguzi wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kama mnavyofahamu sasa hivi kwa kweli serikali pamoja na jitihada zingine imeendelea kuwekeza jitihada kubwa sana kuhakikisha kwamba inapambana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza, wanaita magonjwa ya kusendeka. Yale magonjwa ukiwa na maisha mazuri sana na menyewe sasa na kunyemelea. Na sasa hivi kwa kweli watu tunapenda watu wote maisha mazuri, si ndio? Lakini lazima tuendelee kuchukua tahadhari kwamba sasa pamoja na maisha mazuri haya lazima mwili wangu niuhakikishe na ulinda usije kupata nini? Magonjwa ambayo yasiyo ya kuambukiza, mfano kisukari, shinikizo ya damu na magonjwa mengine kama hayo. Pia ni miongoni mwa huduma ambazo zitakazotolewa na wauguzi na kwa kushirikiana na kada zingine.
Napenda kutumia fursa hii kuwakaribisha wauguzi wote nchini kuja mkoani Tanga, kuja kujumuika pamoja, kuhudhuria na kushiriki katika maadhimisho ama katika kongamano letu la kisayansi, mkutano mkuu na maadhimisho ya siku ya wauguzi duniani ambayo kitaifa inafanyika hapa mkoani Tanga katika halmashauri ya jiji la Tanga. Niseme tu kwamba mkoa wetu upo katika hali ya utulivu sana. Kwa hiyo niwasihi au nipende kuwaeleza wageni wote ambao wanakuja kwetu na wale wote wauguzi ama wasiokuwa wauguzi ambao wamewiwa kuhudhuria tukio letu hili, nipende kuwaambia tu kwamba wapo sehemu salama, wawe na amani, wataishi vizuri. Tunafahamu mkoa wetu ni watu wake ni wakarimu sana,